Hello, mambo vipi everybody? It's your boy, the one and only Chidi, the director. Hii ni Afro Vibe ya Vijana Power TV. Sikwagi mwenyewe, I'm not alone. Yeah? I'm with the beautiful queen. Welcome.
Thank you.
Naona leo umekuja na maflagi hata sijui I say. Kazi tunayo leo.
Wewe, anyway, nimekuja na maflag.
Eba, karibu sana.
Asante.
Jitambulishe kidogo watazamaji wetu wapate kufahamu mgeni wetu anaitwa nani, ametokea wapi, labda umetokea Singapore.
Naitwa Gina Ahadi. Yeah.
We got Gina Ahadi in the building, ladies and gentlemen.
Vijana Power.
Mara ya mwisho kuingia kwenye studio hii ilikuwa mwaka jana kama sijakosea.
Ndio, kwa mwaka jana.
Umepotea sana hapa katikati. Mpaka Mbosso akaimba yuko wapi huyu?
Wewe una matatizo. Yeah, so unajua watu kama sisi huwa ukiona tunapotea hivi, unajua kama kuna kitu ambacho tunakipanga, yani kuna plan fulani hivi ambayo tunafanyaje?
Naam.
We are working on it. So hatu get lost just for nothing.
All right. Right.
Yeah. Me myself, I don't get lost for nothing. That means that there's something that I'm doing yenye I just want to put a lot of focus on it. So just take my time doing it.
Right.
Yeah.
Okay. Unajua mtazamaji wetu bado anaendelea kujiuliza, huyu Gina ndo nani? Anafanya kazi gani?
Oh.
Ni
Okay. Mi naitwa Gina Ahadi.
Aha.
Mimi ni model. Niko na taji tatu, niko na taji ya Miss Kentucky, USA Lexington, 2021, Miss Fashion Global 2021, ya Miss Humanitarian 2022 to 2023.
Right. Wow.
Yeah.
Hapo safi kabisa. Nafikiri hapa mtazamaji wetu kidogo ana picha, anajua tunazungumza na nani na ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Nikikumbuka mwaka jana tulikuwa na show ya Alikiba hapa Kentucky, right? Ilitakiwa ifanyike Lexington lakini tukaihamisha Louisville.
Ndio.
Na nilikuona sana huko Bennett sana na yule bwana. King Kiba. Ulikuwa naye very close.
Yeah.
Mpaka nikana jiuliza inakuaje pale? Mlifahamiana vipi na yule bwana?
First of all, mimi kukutana na Alikiba, tumekutana kivipi, imekuwaje? Mimi huwa nafanya sana kazi na mapromoters. Pale tunapokwenda kumchukua msanii yoyote airport, ya wamenipea hii kama sijui ni tairo nyingine ya ua, napokea na maua. Mimi ndio mtu ambaye nampokea na maua, karibu 1 2 3, ya vitu kama hivyo.
Okay. So panakuwa hapana uhusiano yoyote kati yenu wewe na msanii?
No, kunakuwa kuna mahusiano yoyote ya kivyovyote.
Maana nilikuona ilikuwa takriban show mbili, ni ya Alikiba ulikuwepo, pia ya Innoss'B pia ulimpokea.
Ndio.
Nafikiri mashabiki wakawa wanaulizia Chidi, what's up? Vipi Gina na hao wasanii, kuna nini kinachoendelea?
Sasa tunajua kama vile tuko kwenye industry ya hii sanaa kama hizi. Mambo ya umodo, ya mambo ya wamisi, mambo ya wasanii, waimbaji, macomedian. Sisi wote tuko kwenye industry moja.
Okay.
Unaona? Ila tunafanya tu vitu tofauti. So ni umuhimu sana. Yaani kila mtu atamhitaji mwenzake sooner or later.
Nafikiri mwaka jana, right? Ulienda Tanzania kutembelea watoto yatima na wasiojiweza, kitu kama hicho. Lakini nimekuona tena upo Uganda, sijui ulikuwa na issue gani kule?
Uganda. Nimeenda Uganda kwa sababu kwanza tulienda Uganda kwanza kama vile familia.
Okay.
Unasikia tumeenda, baadhi ya familia tumeenda Uganda. Ila nilikuwa nimeshirikishwa kwenye issue fulani hivi ambayo ilikuwa inaitwa Women's Against Violence. Younger girls out there, they're just getting married, bado wadogo, unakutana yani wanafosiwa, yani ni kama vile wamewafosi waende wakafanyeje, wakaolewe.
Okay.
So tulikuwa tuna make sure tunawaambia iko awareness, unaposha kuongea, unaposha kama unaona kitu ambacho sio sahihi kwako, ni lazima uongee, lazima useek for help. Tukiendelea kwenye nanili za HIV, unaenda ni kama vile klasi ya kumfunza mtu, ukifika kwenye age fulani inatakiwa ujikamate hivi, ujifanye hivi, vitu kama vile.
Yep.
Yani ni organization ya ku prepare the future for tomorrow. Yeah, of course, nimeenda pale nime present Global Eyes, kwa sababu mimi nimeenda pale kama vile Miss Humanitarian, Global Eyes.
Okay. Right.
So tukienda pale tukishirikishana na Miss Uganda pia, Miss Uganda alikuwepo hapo. So yani kwa sababu wanaona sisi tuna ile roho fulani hivi ambayo iko ndani mwetu. Unajua hawawezi wakakuinvite kwenye kitu kama hikyo and then kwa nchi ya watu, unaona? Sio eti kusema eti kwa sababu wewe umejulikana sana ama kwa sababu wewe ni mzuri sana. Watu wanaona huku nje, watu wanafuatilia mambo ya social media sasa hivi. Unajua social media ndio inatubeba.
Ndio.
Post something ama create something ambayo itamsaidia mtu mwingine, mtu mwingine atajifunza kitu fulani.
Right.
So mimi nimehusishwa kwa sababu wameona okay, huyu tumemuona anasaidia watoto yatima, watu ambao wasiojiweza, occasion kama hii, fasi kama na hii. Kwa hiyo bora tu tufanyeje, tumuhusishe naye pia, kwa sababu tunaona ni kitu ambacho kinamstahili, yani anastahili kutokana na hii situation.
Okay.
Unaona, ndo maana nilivyoalikwa.
Wow.
Yeah.
Very nice. E bana, hii ni Vijana Power TV na kipindi hewani ni Afro Vibe na tuko na mrembo Gina Ahadi.
Yeah.
Kwanza mimi nikupe hongera sana kwa hatua unazozipiga, maana sio jambo la kitoto.
Asante.
Sasa nataka niulize kwa hatua hizi unazozipiga unajiona wapi ndani ya miaka 5 mbeleni?
Ndani ya miaka 5 mbeleni, mi nitakuwa mtu mkubwa sana.
Ndio.
Nitakuwa mtu mkubwa sana kwa sababu najiona kufanya vitu vikubwa. Huwezi kufanya vitu vikubwa kama unajiona bado we mdogo sana. Ni lazima ujione uko mtu mkubwa, kila kitu naweza. Kwangu mi kila, pamoja na Mungu mi kila kitu naweza. Unasikia? So nitakuja kufanya vitu vikubwa sana kama vile nilivyo, nina big dream ya ku have like my own school for orphanages, watoto yatima, wajane, hiyo ndo dream yangu, na sitokaa nitulie kabla ya kuihakikisha dream yangu.
Hauja accomplish you.
Yeah.
Okay.
Hata kama nitakuja kuiaccomplish na miaka 70, nitaiaccompliment, unaona?
Yeah, like that.
So that's how I see myself. So I'm just starting.
Wow.
This is just the beginning of it.
Wow.
Yeah.
Nimependa hiyo confidence maana hata vitabu vya dini vinatuambia kwamba imani ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa hiyo imani ulionayo, spirit. Kwa hiyo keep it up man, tuko nyuma yako. Unajua Vijana Power TV waga tusapoti mambo ambayo hayaleti maendeleo kwenye jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona tumekualika kwenye Vijana Power, you have to know yourself, you are big, you are a star.
Absolutely. Absolutely. You need to you have to know yourself.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Ndio. Gina, ni mambo makubwa unayoyafanya tunaona, lakini watu bado wana maswali na muonekano wako. Wanasema Gina of course anafanya mambo mazuri ya community, but the way you dress up, the way you behave, the way people saw you or I mean see you on social media, right? It's different. Wanakuwa wanasema
That is something.
huyu, you see?
Like something.
Wanakuwa na kigugumizi, wanakuwa hawajui kwamba Wewe umesimamia wapi?
Yaani muonekano wangu kivipi? Like ninavyo dress, ninavyo dress na ninavyo behave is different.
Yes, exactly. Exactly.
Me, I always tell people don't judge a book by its cover. Unaona? Sio eti kwa sababu unaniona nimevaa nguo za ajabu social media ndo inamaanisha mimi moyo wangu uko vile. Because at the end of the day you don't know my relationship with God. You sit there, you judge people, you don't when you judge people you don't have time to love them. Unaona? Yaani ukiwahukumu watu huna muda wa kuwapenda watu. So unakuja kukutana in real life, I am like so soft, I am friendly, I am lovely. But when they see me on social media, they just think like, okay, that girl, huyo ni pilipili kabisa. Huyo ni hivi, yani I have a lot of people approach me the wrong way. Hata kuna mtu sijui alikuwa anaenda kazini, nimemstop, alikuwa tu amestop kwa barabara. Mimi namdrop, simfahamu, so siwezi kuwa na conversation ndefu na yeye kama vile mtu ambao yani kama vile mimi na wewe tunapiga story.
Right.
Unaona? But huyo mtu yeye mwenyewe, yani akili yake ilimake and confess to me. Akaniambia, "Dada, unajua mimi niwahi kukusema vibaya?" Nikamwambia, "Uliwahi kunisema vibaya kivipi?" "Oh, kuna kipindi mimi niliwahi kukusema vibaya sehemu hivi na hivi na hivi, lakini the way uko in real life is not what we think or is not what we see on social media." Nikamwambia usikuje kutaka yani kuharibu kitu kwa kutafuta sifa. Unajua uharibifu ni dhambi kubwa sana. So in short, kama unamwona mtu kinzi iko, your destiny and her destiny is so different. Okay, just because I dress like this, it does not mean I am like this. Just because I am like this, it does not mean I should dress certain ways. You know? Yeah, I'm not giving anybody credit to tell me how I should live my life.
Right.
Because my life is for me, myself, and God. Yeah, so whatever relationship I have with God is my business. You get it?
Okay.
Yeah.
I get it. I will ask.
Why?
Kwa nini
Why unapenda sana kuask too many questions?
unaruhusu watu wawe na hizo misunderstanding? Kwa sababu kama unasema I can dress like this but I'm not like that. So why you dress like that? Why you are not like that?
I am dressing like that. No, to dress like that does not mean that's what you are. Don't get me wrong. Anybody is free, you get it, to do what pleases them, what makes them happy. If that's what makes me happy, that's me, Gina.
Okay.
What you do, it may not make me happy. So I'm not here to make you happy. I am here to make myself happy because that's my job. Whatever else you think beside that box, that's your business, you and yourself.
Okay.
Yeah, so I won't even give you time to make me feel bad. No, I won't give you that power. Yeah, because I have it too. So
Wow.
yeah, so it's not like I'm allowing them.
That's amazing. I'll get back to that question because we ain't done yet.
Okay.
Gina, nitauliza swali. Do you have a man? You got a man? Una mume?
Ah! Why are you gonna ask me a question like that?
I wanna know 'cause vijana power ni wengi sana, kwa hiyo hawapendi waje wapigwe. They wanna know before they knock the door.
Oh yeah, of course. Yeah. Of course niko na mume. Yeah, niko na mume.
Gina, inabidi tuweke wazi, una mume au
So umeniuliza kama nina mume, nakwambia ndio nina mume.
nani?
Who's that guy?
Seti nani? Ah, mume wangu mtamjua wakati siku, yani siku ndio mnasemaje tena hiyo siku special ambayo itakayokuja kujitokeza mtamjua.
Ukituambia una mme, yani mmeshafunga ndoa au?
Hatujafunga ndoa. Umeniuliza kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili ukimuuliza mtu ana mume, labda umeniuliza mume, haujaniuliza kama nina mpenzi.
Nimeuliza mme, yani mmeshafunga ndoa ndo swali.
Hatujafunga ndoa.
Ila una mpenzi.
Ila nina mpenzi.
Nani?
Jamani, mbona mnataka mjue mtu? Mbona mimi siwaulizagi mna date wa nani?
We ni mtu special sana na unajua macho ya watu wengi yanakuangalia and they wanna know, we wanna know. Kama ni Harmonize tujue.
No. No, sio Harmonize. Nianze ku make that thing clear.
Au bado tupo kwa Kizz Daniel.
Oh, no. That relationship was over a long time ago.
Long time ago.
Yeah, long time ago. So, niko tuna mtu ambaye ni mpenzi wangu, ambaye nampenda, ambaye ananipenda. Tuko, tunafanya tu maisha hivyo hivyo.
Ndio.
Mungu akisaidia kwa siku mbili siku tatu hizi mtaona mambo mazuri. Yeah, naweza nikasema siku mbili tatu hizi kwa sababu mi najihubiria baraka.
Baraka.
Unasikia, najihubiria zangu baraka mimi mwenyewe.
Vizuri sana.
Yeah.
Maana wanatuambia kwenye maandiko kwamba neno linaumba, au sio? The word create.
The word create, your words that you say out of your mouth, it has a lot of power.
Yeah, what? Yeah. Exactly.
Yes. So be careful of what you say to people, how you treat people, what words are you saying to people that will hurt them.
So,
Be careful.
Yeah. Yeah, I'm glad umesema kwamba mna plan ya kufanya big wedding.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo nisikose aliko jamani, nitapendeza zaidi maana
Oh, of course. Vijana Power inaweza ikakosaje mwaliko ya wedding ya Gina? Hiyo siku haitakuwa ya kutokea.
hatari sana.
Hey, inabidi nikuone hapo the man behind the camera.
Yeah.
Vijana Power.
Nataka niwaambie tu kama sasa hivi nashona nguo, nashona nguo.
Yes. Oh.
If you want me to dress you on your wedding, your engagement, this blah blah blah, inbox me.
Okay.
I'm going to add my link on my bio about what I do, how we do it, and how to make orders and things like that.
Right.
And pia we are just working on a lot of things.
Nice.
Tutaviongea when I have everything done. Its business is good. You guys gonna love it, especially for people wenye wako Africa. You want to bring your brothers and sisters from Africa to America, inbox me.
Yeah. Oh.
Yeah. So inbox me.
Wow.
Yeah. So all right, guys. It was really, really, really nice to being here with you guys, and I hope to see you until next time.
Till next time. And nijaribu kumalizia na kuambia kwamba
Oh, pia tuna nani ya Vijana Power Store iko pale juu.
yes, Vijana Power Store is available. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website www.vijanapower.com. Kuna tracksuit, t-shirts, shirts, kofia,
All kind couples, we got couples.
all kinds of stuff, nenda pale.
Tuko na ma t-shirt zenye ziko na mahoodies, zenye hazina hoodie, mapolo za mzuri, all color, yani order all color.
Right.
Na ukinunua mbili au tatu utakupatia discount. It's not like just you are buying one.
Yeah.
No, if you are buying one and you need discount, sister and my brothers, it's not gonna work. But if you are buying two or three, of course we are gonna give you discount.
Yep.
That way you and your family can have a great matching. They are really comfortable. You can wash it in the machine, hand wash, all that, and it will stay there.
Yeah. That's right.
The color will not go anywhere. So it will not be like something you are buying at Amazon.
That's right.
No, this is real, real material.
Mm-mm. Real material.
You can wash it, you can iron it, you can do anything with it.
Na niwaambie watu tumedesign wenyewe, so it's not a something we bought somewhere and tukabandika logo, na tumeanza from the scratch na design zote. So Guys, let's support our own stuff. And yeah, by the power of God, we're gonna get there.
Oh, absolutely. We're gonna get it one day.
All right, God bless you. My name is Chidi, the director.
Next.
Until next time.
Vijana Power.